Ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana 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 kwa ujio wenu hapa 7 Media HQ. Hapa ndio headquarter ya 7 Media au makao makuu ya 7 Media hapa Mikocheni. Moja kati ya vitu ambavyo nimewaitia ni kuja kutambulisha ujio mpya wa wana. Au sio bwana, hawa unaoona pembeni yangu ni wana, ni washikaji ambao wamekaa kwa muda mrefu, wameshibana, wameivana. Sasa ni muda wameona wana wao ni kwenda kushirikiana na wana wengine kutoka kila kona nchi yetu ya Tanzania. Siku ya tarehe 20 mwezi wa 12 tutakuwa na show kubwa ya uchekeshaji, live show comedy. Mnasemaga ni stand up comedy, eh? Yes. Live stand up comedy ambayo itafanyika pale Mlimani City kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 6 usiku. Tunasema muda kwa sababu Mlimani City hawatatuvumilia tukizidisha hata lisali moja. Kwa hiyo tunaomba watu wafike mapema kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 6 usiku. Tutakuwa na show yenye vipaji vya kuchekesha katika nchi yetu ya Tanzania, ikiongozwa na wana ambao niko nao hapa, wana wanne. Inaitwa 7 Comedy Wana Edition. Sio hivyo? Yes, tutakuwa na umati wa washikaji, marafiki zao na watu ambao niko nao hapa mbele yangu. Wao watakuja kuwasema wao wenyewe washikaji zao ni wakina nani. Lakini show itafanyika Mlimani City siku ya Ijumaa ya tarehe 20 mwezi wa 12. Na kwa ufupi, show yetu itakuwa na viingilio vitatu tofauti. Kiingilio cha kwanza kitakuwa ni kwa regular au kawaida, itakuwa ni shilingi 25,000. Na kiingilio cha pili kitakuwa ni VIP kwa wale ma VIP ambayo itakuwa ni shilingi 50,000. Na kiingilio cha tatu kitakuwa ni kwa wale corporate, tunasema mabosi matajiri ambao wao watakaa kwenye makochi ya 7 Media, na wao kila kochi lenye watu watatu watalilipia shilingi milioni 2. Tumeweka watu watatu kwa sababu tunajua anakuja bosi, anakuja mke wake, anakuja na dereva au mpambe. Kwa hiyo tumeweka watu watatu ili wote wapate nafasi ya kukaa. Kwa hiyo kwa makampuni, kwa wale corporate watalipa milioni 2 kuweza kupata kochi lao kama kampuni. Sisi kama 7 Media au 7 Comedy tunashirikiana na wana TX Dula, Chadi Talent, Mchungaji Obama pamoja na Azaboy. Wao watatuletea wana wengine ambao wataenda kuwasupport pale katika jukwaa kubwa pale Mlimani City. Tumeona show nyingi za uchekeshaji zimekuwa zinafanyika vichochoroni ambako sio hadhi ya show za uchekeshaji. Show nyingi zimekuwa zinafanyika katika vichochoro, katika maeneo ambayo sio hadhi ya watu wateja wetu wa kuchekesha. Wana wamesema Baba Levo, show yetu tunataka ifanyikie Mlimani City. So bana, ni special kwa ajili ya wana, na mimi nikasema sina namna yoyote ya kuweza kuwakatalia. Tumetoa show za uchekeshaji vichochoroni, tunapeleka Mlimani City. Tunaufunga mwaka Mlimani City siku ya tarehe 20 mwezi wa 12, Ijumaa mwezi huu wa 12. Kiingilio 25,000 kawaida, 50,000 VIP, na wale corporate au maboss watakaa kwenye kochi kwa shilingi milioni 2 peke yake. Kwa kusema hayo machache, vituo vitakavyoanza kuuza tiketi kuanzia leo ninavyoongea mimi na nyie, Mark Juice Sinza, Lampard Electronics ambayo yuko Kariakoo, lakini pia Vunja Bei, maduka yote ya Vunja Bei yaliyopo Sinza na Kinondoni yote yataanza kuuza tiketi za Wana Edition itakayofanyika Mlimani City. Lakini kwa wale ambao hawataki kwenda kwenye maduka, tayari tiketi zetu zipo Nilipe App. Kwa hiyo kupitia Nilipe App, kupitia simu yako una uwezo wa kununua tiketi yako Nilipe App haraka iwezekanavyo kuanzia sasa hivi ninavyotangaza. Naitwa Baba P, CEO wa 7 Media kutoka hapa 7 Media HQ. Kwa kusema hayo machache, naomba niwaruhusu washikaji zangu ambao tumeongozana nao hapa kwa ajili ya wao waweze kusema machache ili tuweze kuendelea na shughuli zingine. Niko na wana. Nimsogeze hapa hapa hapa, mnamuona. Akae hapa. Haya, sogea hapa, mimi nikae hapa.
Machache kwenye mengi, habari za saizi tena jamani. Ingawa sijasalimia. Kama alivyosema hapo mtaalam kwamba show ni tarehe 20 na sisi ni wana. Lengo kubwa la show yetu ni kuenjoy. Kwa hiyo usije ukaja pale kwamba labda tunatia huruma tunahitaji utusapoti, hapana. Njoo uenjoy wewe na familia. Sisi kama unavyotufahamu tuna uwezo wa kuangaliwa na mtu wa rika lolote lile kwa sababu hatutukani na tumechekesha almost mwaka wangapi huu? Kwa hiyo sisi tunafahamu tunachoenda kukifanya. Kwa hiyo tarehe 20 tunatamani watu ambao watakuwa wamesafiri wajutie kuwa mkoani.
Yeah.
Waone wivu. Unanifahamu?
Yeah.
Kwa hiyo tarehe 20 Dar es Salaam inaenda kuenjoy Mlimani City. Wewe ambaye unahisi unatamani mtu wako labda mlikuwa mmepishana kauli, unataka umuombe msamaha, mkitoka naye pale sidhani kama kutakuwa kunaendelea changamoto nyingine.
Na Yeah, that's true.
Haiwezekani tena.
Kwa hiyo sisi kama wana tarehe 20 tutakuwa na wanetu.
That's true.
Ushanifahamu? Kwa upande wa performance hilo sidhani kama litakuwa na mashaka. Tutakuwa na wana ambao ni washikaji zetu. Na waandishi wa habari, baada ya show ya tarehe 20 isije tena kukawa na swali la TX mwanao nani. Yaani utakayemuona tarehe 20 huyo ndo mwanangu.
Yeah. Huyo ndo mwanao. Yes.
Kwa hiyo kama kuna mchekeshaji yoyote ambaye ananikubali na mimi namkubali au tunafanya kazi pamoja, basi trust me lazima umuone.
Yeah. Yes.
Kwa sababu tutawapa taarifa mapema, na taarifa ya kwanza ni hii kwamba tarehe 20 sisi tuna jambo letu.
Yeah. Yes. Tuna jambo letu.
Kwa hiyo wewe kama mtu wa karibu, sidhani kama unatakiwa kukosa.
Yes. Yeah.
Hapo ni kwa wachekeshaji. Wasanii hivyo hivyo.
Yeah.
Kama kuna msanii yoyote mimi nina namba yake, nitampigia simu. Kama mwana kwamba bwana nina show tarehe 20.
Yeah. Njoo ni support.
Njoo ni support. Kwa hiyo sitegemei sasa swali lingine baada ya show ya tarehe 20. Mtu usipomuona tarehe 20 sio mwana.
Sio wale.
Kwa hiyo kuna kale kanyimbo so mwana, so mwana.
Mwana so mwana, huyo snitch so mwana.
Yeah.
Kwa kama hautafika tarehe 20 kiuhalisia utakuwa umetusnitch.
Yeah. Wewe utakuwa sio mwanetu.
Kwa wale wanetu, sawa?
Yeah.
Lakini kwa wewe ambaye ni mzazi, una familia yako, unatamani pia uenjoy mwisho wa mwaka huu, ni mwisho wa mwaka.
Yeah.
Sehemu ya kufly ni hiyo tarehe 20. Sisi kama unavyotuona, hamna kitu hatupendi kama kula raha kwa shida.
Yeah.
Ile ni kazi yetu, hatuwezi kuanza kutia huruma. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka nadhani tarehe 20 sisi tutakuwa tunapumzika, tunaandaa show.
Yeah, that's true. Yeah.
Utatuona mazingira tofauti tofauti tukiwa tumerelax.
Yeah.
Sisi na wana wengine. Kuna wana hapa uwaoni ila ni wanetu, sawa? Kwa baada ya hapa nadhani utaanza kuwaona. Kwa tunaleta wana.
Utaanza kuwaona washikaji.
Kama tulivyosema show ni ya wana. Kama pia wewe una mwanao unatamani muenjoy naye, siku hiyo unamualika.
Yeah.
Ndo maana halisi ya kusema tuna hii wana edition tukiwa na 7 Comedy.
What? Yeah.
Nisiongee sana, sikawi kutukana.
Bale, Aza Boy, pate nafasi pia ya kuweza kuongea mawili matatu kwa haraka ili tu
Naam. Naam. Naomba kabla sijaongea bosi wangu, wewe ni bosi wangu, japokuwa ni mwana.
yani
Sio kwa bosi wangu. Bwana, naomba kwanza waandishi wa habari niwasalimieni. Uliwe eswe.
uliweswe.
Unaitikia weswe ukiwa kiume, ukiwa kike unaitikia uliwe na jioni haitofika. Bwana, naomba niwakaribishe tarehe 20 kama alivyowaambia ndugu yangu, ni show ambayo haina biasness. Kwamba wewe njoo na baba yako hutaona aibu. Unajua kwa baadhi ya vichekesho kikishapigwa unaangalia pembeni, aya.
Mzee yuko hapa.
Hey mama jamani, nitamwangalia. Wewe njoo, mama mnaangaliana. Ah mama tucheke. Ah huko huko baba kumbe. Baba tucheke. Nilikuwa nimechanganya. Yeah. Kwa karibuni.
Yeah.
Sisi ni wana, lakini pia tuna wana wengine. Sawa? Wana tuliosoma nao, wana tuliokutana jeshini, wana tuliokutana wapi sehemu nyingine taja wewe na wewe.
Kuna sehemu za pia kanisani.
Sehemu kanisani, misikitini. Kwa wana kibao ambao tumekutana sehemu mbalimbali watakuwepo. Najua kwa maswali mtajiuliza, mbona yule ni mwaneno hatumuoni? Yule mwana yuko anaandaa show. Yule mwana njoo siku ya show utamuona.
Yeah.
Itakuwa ni show ya kitofauti sana. Kama itakuwa ya kitofauti, naombeni mtudai waandishi wa habari.
Yes.
Yaani tunategemea, yani utofauti kabisa.
Yeah.
Najua mshaona stand up comedy show nyingi sana. Ila hii hapa naamini mtaenjoy sana sana. Na sisi kama alivyosema brother yangu, hatupendi kula raha kwa shida.
Yeah.
Kwa hiyo tunapenda na nyie muenjoy. Msije kwamba kutia huruma kwamba jamani wale watoto huku jamani ndo wanatunza familia zao, hem tukawa support.
Yeah.
Hapana.
Njoni muenjoy.
Njooni mfurahi.
Njoo tu enjoy.
Sawa?
Njoo ni familia. Sisi tunapenda kuna nini kulisha familia vichekesho vyetu.
Yeah.
Kwa hiyo naomba pia nisiongee mengi japo nishayaongea kama wabunge vile vile kwamba sina mengi ya kuongea wakati nishayachapa. Naomba nimkaribishe mwanangu mwingine.
Yes.
Nianze na mwana huyu.
Yeah.
Huyu mwana anaimba huyu mwana.
Chadi.
Huyu mwana unamjua?
Chadi Talent.
Huyu mwanangu, mwana mka hapa.
Mimi sikai, mimi naongea kifupi tu.
Huwaga unasimama? Okay, sawa mwana.
Wameshaongea wenzangu hapa na yaliyoongelewa ndo ya muhimu. Mimi tu niseme kwa ambaye atafika ni sawa tu na yule kipofu ameingia kwenye chumba kina giza akamtafuta paka.
Yeah.
Atampata. Kwa hiyo tuhakikishe tunafika, ni uhakika.
Bana, pia tunaye mchungaji mtumishi Obama ambaye pia atakuwepo yeye na wachungaji na washikaji zake.
Wengi wengi wengi.
Yeah.
Wakina nani hao?
Njoo. Yes.
Naam, habari ndugu zangu.
Yeah.
Nilipo hapa kwanza wananiita Kwevo, wengine wanapenda kuniita Alhaji Mtumishi.
Salama mtumishi.
Cha kuambia ni kwamba ndugu zangu kwamba siku ya tarehe 20, sawa? Moja ya show ambayo inaenda kuvunja rekodi ya show zote ni hii. Kwanza nikwambie Baba Levo, sawa?
Yeah. Mm.
Asaba usisimame kama boss, simama kama kondoo.
Yeah. Nasimama kama kondoo. Sasa mimi si ni kondoo.
Ila wa kiume, ungekuwa wa kike.
Eh.
Watu wataenda kukulaumu.
Okay.
Moja ya show ambayo watakulaumu umeweka kiingilio kidogo ni, yani show itakuwa ni kubwa au watasema show ijayo tunaomba ongeze viingilio.
Yeah. Na nitaongeza show ijayo.
Wewe una maneno mazuri wewe baba wewe.
Ni kubarikiwa huko.
Hii ni baraka kutoka kwa Allah.
Nimeing'ata hii.
Sawa.
Nashukuru sana.
Endelea, sina mengi ya kuongea.
Kama mlivyosikia washikaji wameweza kuongea yale ambayo wao wataenda kufanya. Pia wamepromise kuwa na washikaji wengine. Wachekeshaji ni wengi sana Tanzania, hatuwezi kuwaweka wote, na hawa ni wachekeshaji ambao wana marafiki wengi wachekeshaji. So tutashuhudia umati wa wachekeshaji pale Mlimani City tarehe 20 mwezi wa 12 2024. Show hii imedhaminiwa na Magic Builders ambao hawa ni asilimia kubwa ni mabalozi wa Magic Builders International ambao wao wanasambaza bidhaa inaitwa White Skim Wall Putty pamoja na Magic Gypsum Board, lakini this time they have Alkachako, mkaa wa kisasa. Lakini wadhamini wengine tunaye Mandasi Store ambaye yeye anauza simu za kukopesha. Unapeleka kitambulisho chako, unapewa simu, unaanza kulipa kidogo kidogo. Mandasi Store. Kwa Mandasi Store watakuwepo pale kwa ajili ya kutoa zawadi mbalimbali, na kama unataka kukopa simu na kulipa kidogo kidogo, Mandasi Store watakuwepo hapo. Lakini pia tutakuwepo na TTCL ambao TTCL tunajua wanasema walete. Kwa walete wana wote wafike pale Mlimani City kwa ajili ya kuja kushuhudia show kubwa, show pana, show ndefu. Tutakuwa na Suti Bega ambaye atahusika katika kuhakikisha watu wanapendeza Mlimani City, lakini tutakuwa na Fred Vunja Bei. Tunajua Vunja Bei ni moja kati ya maduka, ni brandi kubwa, na juzi ameshinda tuzo kati ya moja kati ya watu wenye akili nyingi Tanzania, Vunja Bei. Lakini bila kusahau Alban Mega Store ambao wao Alban Mega Store wanauza vifaa vya kielektroniki vyote. Ukitaka simu, laptop, speaker na kila kitu, au pia watakuwepo pale na kutakuwa na vifaa vyote ambavyo wewe unahitaji utapata hapo.